Ujambo na karibu sana hapa kwenye chaneli yetu ambayo inakujuza taarifa mbalimbali za michezo kutoka Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Habari ambayo imetufikia muda huu ni kuhusu sajili nzito ambayo imefanywa na Simba Sports Club ya Tanzania, na safari hii Simba imeshusha Mwarabu, jambo ambalo halikuwa likitarajiwa na mashabiki wengi, na kidogo itakuwa ni habari mpya, huenda ikawashtusha watani wa mashabiki wa Simba, nikimaanisha Young Africans ama vilabu vingine ambavyo vimekuwa vinafanya sajili labda ambazo ni sajili za kawaida. Lakini pia kabla sijakupatia taarifa hii, na kuomba uguse neno subscribe ili uwe unapata kirahisi zaidi taarifa zetu hapa RW7 News, na hii itakuwa ni kila siku lazima tukupatie pia habari mbalimbali za michezo pamoja na taarifa zingine. Joto limekuwa kubwa sana kwenye swala la usajili hivi sasa nchini Tanzania, lakini pia Simba ipo bize na tayari imeanza kutambulisha vyuma vipya ikiwemo timu yao ya benchi la ufundi, kwa maana kwamba makocha wa makipa na vitu vingine kama hivyo. Sasa Yanga nayo ipo bize hivi sasa kuendelea na utambulisho wa wachezaji wapya, lakini jezi yake mpya ndipo ambapo haina muda mrefu, ikiwa na kama siku ya tatu tangu ingie sokoni, na viongozi mbalimbali wamekuwa wanaipigia debe. Wakati huo huo, Simba kwenye swala la jezi wanasema muda wowote watatambulisha rasmi na itakuwa ikipatikana maduka ya yote ya nchi nzima, yale ambayo yamekuwa yanauza jezi hata huko mikoani, kauli ambayo ilikuwa imezungumzwa na Ahmed Ali. Sasa masuala ya vilabu hivi kuelekea pre-season, wengine wamekuwa wakitarajiwa kufanya kambi nje ya nchi wakiwemo Simba ambao wanatarajiwa kwamba huenda wakaenda huko Uturuki, lakini pia Yanga watasalia hapa hapa nchini Tanzania, na kocha wao alizungumza yeye kuhusiana na imani yake ambayo amekuwa nayo kwenye masuala ya pre-season, akisema kwamba yeye sio muumini wa pre-season kubwa kama za safari ndefu na kadhalika. Hii ni kwa sababu anaamini unapofanya hivyo wachezaji wanachoka sana na hautaanza msimu vyema. Anasema hata alipokuwa Mamelodi aliwaambia wakamwelewa. Na hiyo taarifa amezungumza huko na tovuti ya Touchlines News.sa ya Afrika Kusini kipindi cha nyuma kuhusu swala la pre-season. Kwa hiyo huenda ndio maana anaishi kwenye hayo maneno na Yanga itasalia Kigamboni huko kwa ajili ya kambi yao. Sasa taarifa ambayo imetufikia ni kuwa Simba imeamua kushusha chuma kipya ambacho safari hii watashusha Mwarabu kwa bei kali sana, na jambo ambalo Simba mashabiki wake na wapenda michezo huenda wakapagawa kwa uwezo wa chuma hichi kipya ambacho ni center back ambayo inacheza namba 4. Sasa mchezaji huyo anatarajiwa, ama kama ulikuwa haufahamu, anatajwa kuwa ni Mahmoud Metwal, mchezaji ambaye anacheza nafasi ya beki huyo wa kati namba 4, na alizaliwa Dakahlia tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 1993. Hiki ni chuma ambacho kilijiunga na Al Ahly mwaka 2019 na hakikuchukua muda mrefu actually kuonyesha kiwango chake kizuri, na ni miongoni mwa wachezaji tegemezi, lakini Simba inadaiwa kuwa tayari imemnyakua. Level hizi kidogo imeogopesha mashabiki wa Simba kuwa wamepata wapi kiburi Simba cha kupata saini ya striker huyu hivi sasa, ama bado ni tetesi. Taarifa zaidi kuhusiana na hili tutakufahamisha muda wowote kuanzia sasa pindi ambapo zitatoka. Cha msingi hakikisha umegusa neno subscribe hapa RW7 News ili uwe mtoto kwanza kuwa unapata taarifa zetu kwa urahisi na haraka zaidi. Asante sana na habari zaidi zinafuata.